I'm making a submission. I'm not giving evidence. It should be clear.
Aya, subiri.
I'm not giving evidence.
Subiri.
Kama tutafika kwenye evidence, si wanataka kwenda High Court?
Mheshimiwa, that is not a submission.
Tutakuja kwenye evidence. This is a
Unasemaje?
Mheshimiwa, submission ni facts na sheria.
submission.
Hiyo ndio submission and not allegation. Ni sheria, mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
Submission ni facts na law inasema nini.
Yeah.
Sasa wakili msomi anatuletea allegation, alafu anasema ni submission.
Mtuhumiwa wa uhaini.
Amekupa ile uko sawa kwenye kesi mtuhumiwa, lakini una cheo cha uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu gani anayasema haya.
Mtuhumiwa wa uhaini. Yes. Mtuhumiwa.
Is not a lay person. Is not. Ni wakili anasema anafanya submission, wale anasajili tuhuma. Ndio sasa nasema who alleged must prove. Yeah, is it proper for this court to put him under kuweza kupitisha? Hilo ndio lilikuwa, mheshimiwa, objection lazima ile kwenye sheria. Sisi tumeomba adjournment, yanakuja mambo ya watu walipigwa brutally.
Exceptional circumstances.
Hakuna exception kwenye hilo mheshimiwa, submission twende.
Aya, sawa, kaa.
Mheshimiwa, yes.
Subiri sasa. Yeah. Nafikiri umeelewa concern za wakili wa serikali.
Naielewa.
Kwa hiyo, yeah.
Naielewa kwa wakati haya yasikike.
Kwa hiyo make
Yes.
your submission according to the law, si ndio? Kama sheria inavyosema.
Yes.
Endelea.
Asante mheshimiwa. Nilichokuwa nazungumzia exceptional circumstances. Exceptional circumstances. What are these exceptional circumstances? Kuu ilisema uziangalie ukiambiwa dismiss and acquit. Ndicho anachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda, bado nakwenda. Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment.
Mheshimiwa,
Yes.
sijamsikia wakili mkuu wa serikali akisema kwamba amekuonyesha wewe nakala ya hiyo application wanayosema wameifungua Mahakama Kuu. Sijamsikia akisema kwamba mheshimiwa, nakala hii hapa. Na of course kama kawaida yao hawajanipa mimi nakala vile vile, kwa sababu wanataka kuficha ushahidi ili walete mashahidi kwenye kiboksi kile ambao wewe hutawaona, mimi sitawaona, dunia haitawaona. Na amesema wana application ya kuficha mashahidi, kuficha mashahidi ili mtu ahukumiwe kwa uhaini na adhabu yake is to suffer death, ili mtuhumiwa ahukumiwe kifo kwa kunyongwa kwa ushahidi usioonekana. Ndicho wanachoombea adjournment. Ndicho wanachoombea adjournment. Ule msemo justice must not only be done but must also be seen to be done. Hawa wanasheria wa serikali hawajawahi kuusikia. Wanataka wafiche mashahidi.